Sawa, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan na Waislamu wengi wamekuwa wakitumia mwezi huu hapa katika kufunga na kufanya pia toba kwa ajili ya kujiweka karibu na Mungu zaidi. DULLVANN, kama msanii, mwezi huu mtukufu huwa ni vitu gani ambavyo huwezi kuvifanya kabisa kama msanii?
Mimi siwezi kufanya kazi ambazo kidogo zitakuwa zinatoka nje ya maadili ya dini ama zinatoka nje ya maadili ya dini, hicho ndio kikubwa yangu.
Mara nyingi imekuwa msanii linapokuja deal la hela, wamekuwa wakiangalia alternative mara nyingi sana kwamba wewe nipige hela alafu maisha mengine yaendelee. When it comes to pesa, uko radhi kuacha hela alafu ukaendelea na michongo mingine?
Unajua kitu kama chako ni chako tu. Kwa hiyo kama ilipangwa hiyo hela kuwa yako basi itakuwa yako, lakini ukiona imetoka ujue basi sio yako.
Ya, kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakimfahamu DULLVANN miaka miwili mitatu iliyopita, sio ambavyo DULLVANN ambaye wa mwaka huu hapa 2019, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuja kwenye maisha yako kama mafanikio na maendeleo pia. Umewaza kwa namna yoyote kwenye mwezi huu mtukufu kufanya jambo lolote la kurudisha kama fadhila kwa wale ambao wamekuwa wakikuzunguka muda mrefu, mashabiki zako na watu wa karibu ambao wamekuwa tuseme hawajiwezi pia?
Ya jambo hilo nilifikiria, lakini nasubiri kidogo siku ziendeende mbele, basi nitaweza kufanya jambo. Nilikuwa ndo jambo ambalo linaumiza kwa sasa hivi kichwa changu. Yeah.
Unahisi nini kinakupa ugumu?
Unajua budget tu kuiweka sawa, inaweza ikawepo ile ambayo unaitegemea, ila lazima uwe na extra, kwamba unasema nimeandaa ila lazima niwe na extra kwa ajili ya watu ambao wataongezeka. Yeah.
Sawa, nikupongeze pia, unazidi kufanya vizuri kwenye comedy, na mara nyingi kumekuwa kuna sifa nzuri na sifa mbaya pia kwenu comedians. Nimekutana na comments mbalimbali za mashabiki kuhusiana na huyu hajui kuchekesha au huyu sio mchekeshaji mzuri. Comment kama hizo kwako unazipokeaje, na kwa nini pia kumekuwa kuna matabaka ya mchekeshaji mzuri na huyu sio mchekeshaji mzuri? Hiyo inatokana na nini pia?
Unajua kwenye comments kila mtu anaongea kwa nafsi yake. Mpaka wanakufuata watu wengi, ujue wengi wanaamini kwa wewe, lakini unakuta wanaosema hivyo ni wachache. Kwa hiyo wale wachache hawawezi kukukatisha tamaa kwa sababu unao tayari wengi ambao wanakusupport. Kwa hiyo inakuwa haiumii sana kawaida.
Ni kweli umeshawahi kusikika ukimtaja MC Pilipili kuwa ni moja kati ya makomedian ambao wanarudia comedies zao?
Sijawahi kumtaja, ila wanaofanya stand up comedy wengi huwa wanarudia material. Yeah.
Na inakupa picha gani kwenye tasnia ambayo unaifanyia kazi? Wewe unapigania kwenda mbele na kuna watu wanaonekana kurudisha nyuma.
Kikubwa tu ni sote kwa pamoja kufanya kazi bora, kufanya kazi ambazo mtu akiangalia itamshtua. Unajua ukiniangalia mimi sipendi kufanya kazi tu ili mradi kazi, labda nika trend kwa siku au kwa wiki. Mimi napenda nifanye kazi idumu, ndio maana unakuta mimi najulikana mpaka na watoto. So kutokana tu na kazi zangu, kazi zangu hazitaki sijui uchukue sura ya huyu uweke hapa, hazihitaji sijui umchukue huyu muingizie maneno. Mimi kazi zangu hazipo hivyo. Mimi kazi zangu zinadili na maisha halisi ya Kitanzania, ndio maana unakuta zinapenya. Yeah.
Juzi kwenye interview na Refresh, JAYMOND, mshikaji ambaye anatajwa kuwa na ukaribu na wewe kwa siku za hapo nyuma, lakini sasa hivi kunaonekana kama kuna conflict na hamna ushikaji tena. Alikupigia simu lakini ikawa ngumu wewe kuweza kupokea simu yake. Kuna nini ambacho kinaendelea? Ni bifu, hamna ushikaji, au kuna nini ambacho kinaendelea between wewe na JAYMOND?
Kikubwa unajua mimi kwa sasa hivi muda mwingi nimefocus kwenye kazi. Kama hivyo unakuta kila mwezi lazima niingie kambini to shoot Bad Boys, kila mwezi lazima niingie kambini to shoot Kitimtim. Kwa unakuta muda mwingi sasa hivi sipati muda wa kukaa na simu. Hata kwenye page yangu unaweza ukaona posts zinapungua. Kana kwamba muda mwingi sipo na simu. Kwa hiyo labda wakati ananipigia yeye mimi ni kwamba na simu.
Lakini kukutana na missed call zake maybe kumpigia na kwa ngumu sana.
Muda mwingi ndio maana nakuta labda simu nikienda kuichukua imezima. Kwa hiyo nikitia tena charge zile missed calls zimefutika. Unajua simu zetu mbovu mbovu. Kwa hiyo hivyo.
Kwa namna hiyo huoni kwamba unazidi kutengeneza maswali na sintofahamu kwa mashabiki wako kuendelea kuona kwamba kuna kitu kinafukuta hapa chini kwa watu ambao mlikuwa washikaji kwa muda mrefu?
Mimi kusema kweli JAYMOND hakuwa mshikaji wangu, labda niweke wazi. Hakuwahi kuwa mshikaji wangu. Ila alikuwa ni mtu ambaye tunakutana kwenye kazi. Na tukikutana kwenye kazi kama kwenye Wasafi Festival tulikuwa pamoja, ni tumekutana kwa sababu ya kazi. Na tulikuwa tuna share management. Kwa hiyo pia tulikuwa tumekutana kwa ajili hivyo, yani tupo kwenye kazi. Kwa hiyo hakuwahi kuwa mshikaji wangu. Kwa hiyo sikuwahi hata kusave namba yake. Yeah.
Wakati mnapambana pamoja kwenye management moja mlikuwa pamoja, lakini sasa hivi una gari na maisha kidogo yamebadilika, mmeanza kukimbia na nini.
Bana, mimi simkimbii. Hivyo tunakuta tunapishana. Mi kazi nyingi, labda muda mwingi anapata tu anakaa. Kwa hiyo anapigia watu simu, ila mimi muda mwingi kwa kweli kwenye kazi.
Yeah. Sema DULLVANN akipata nyumba si ndo hata wasiliana kabisa na comedians wengine.
Labda nyumba ninayo utajuaje? Yeah.
Sawa, lakini kingine Cha kumalizia hapo, ushiriki wako wa kwenye Bad Boys, ushiriki wako wa kwenye Kitimtim, lakini pia matangazo ya sehemu mbalimbali kama Ambassador yanatumia ubunifu mwingi sana, ubunifu mkubwa sana. Unahakikisha vipi kwamba una maintain status yako na pia una maintain ule ubunifu wako kuzidi kwa DULLVANN yule ambaye watu wengi wanamtegemea kuwa na vitu vipya vingi?
Kikubwa ni kwenye kitu ambacho umebarikiwa na Mungu, yani kinakuwa kitu chako. Yani kitu kama ubunifu ni kitu ambacho Mungu anakubariki. Kwa hiyo lazima tu ukiamka utakuja na vitu vipya na hakiwezi kuishi. Ukiona wale watu ambao wana trend wiki, siku mbili, ujue wale hawajaumba kwa ajili ya hicho kitu. Ila wakikaa kwenye kitu chao lazima waende. Kwa hiyo unakuta mi lazima niende, lazima nifanye kazi nzuri kwa sababu ni kitu ambacho yani kipo ndani yangu. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa. Yeah. Asante sana.